Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum. Bwana asifiwe. Naomba mikono nione. Haya, kwa heshima yenu wote niwaombe wale wa nyuma kule wasegee tu hapa mbele. Wale wa nyuma wasegee mbele. Kuna jambo ninaenda kulifanya kabla sijazungumza, na hili ni muhimu. Kila ambapo ninapoenda kuanza wiki za maombi huwa napenda nianze nalo. Kwa hiyo kama umekuja kwenye juma la maombi na uko hapa kabisa, umekuja usikize juma la maombi, usegee tu viti vya mbele, tukae vizuri kwa pamoja. Tutaenda kuomba wawili wawili. Tutaenda kuomba. Utamshika mkono mtu ambaye hujawahi kuomba naye. Hili ni juma la maombi la roho ya nini? Yes. Kwa hiyo tutaanza na maombi. Naamini mmoja wa watu ambao naamini katika maombi sana, na maombi ndio ambao naamini yamenifikisha hapa nilipo. Sio kwa kuja Magomeni, ila hapa nilipo. Kwa hivyo tutakwenda kuomba tukiimba huu wimbo namba 5. Si kama kuna muimbishaji mzuri hapa. Wimbo namba 5. Utamchagua rafiki yako, utaomba naye. Kama utaweza kupiga magoti, utapiga magoti. Kama utaweza kukaa, wale ambao hawawezi kupiga magoti, mtakaa, utaomba. Tutatumia kama dakika 5 hivi. Kila mmoja ataomba mwenyewe binafsi. Na baada ya hapo nitamwomba mzee mmoja wa kanisa atakuja ataomba. Kwa hivyo tutaimba huu wimbo. Wakati tunaimba huu wimbo tutaimba beti mbili na tumwabudu huyo mfalme. Kumbuka wiki hii tunaenda kumzungumza Mungu. Bwana asifiwe.
Amina.
Hatuendi kumzungumza mwanadamu yoyote. Tumesema sio unabii, lakini roho ya unabii hulitambulisha kanisa. Roho ya unabii hulitambulisha kanisa. Kwa hivyo tunaenda kuongea juu ya ofisi ya Mungu na sio kitu kingine. Kwa hivyo tusimame tuimbe wimbo hizi beti mbili, alafu mchague rafiki yako ambaye pengine hujawahi kuomba naye, alafu utaomba kwa dakika 5 yale ambayo unayoona unapenda kuyaombea. Mimi siyajui, lakini pia uombee taifa letu na uombee mikutano hii kwa hizi siku zote tutakazokuwa hapa. Bwana akubariki.
Asante. Wimbo namba 5, na tumwabudu huyo mfalme. Na tumwabudu huyo mfalme, sifa za nguvu zake zivume,
ni ngao ni ngome, yeye milele, ndizo sifa zake kale na kale.
Tazameni
Ulimwengu huu ulivyoumbwa ajabu kuu, sasa umewekwa pahali pake, hata utimize majira yake. Basi chukua time, omba kwa dakika at least hata 5. Ukijisikia tu umemaliza, usiombe mpaka saa 1. We omba kwa dakika angalau 5. Bwana asifiwe sana. Omba na mwenzako kwa dakika angalau 5. Ukimaliza wewe kaa tu. Wewe kaa tu, alafu tushamaliza wote nitaomba mzee mmoja atakuja kuomba hapa.
Kwa ulinzi wako kwetu Bwana, twakushukuru, umwema sana. Hupewa chakula kila kiumbe, kila kitu kina mahali pake. Wanadamu tu wanyonge sana, twakutumaini ni wewe Bwana, kamwe haupungui wako wema, mkombozi we rafiki mwema. Basi pale tulipo tutainamisha nyuso zetu tupate kuomba. Baba Mungu uketie mahali pa juu sana mbinguni, tunasema asante kwa jioni hii, asante kwa mbaraka wa uhai, asante kwa sabato itakatifu. Baba, tunapokwenda kuanza masomo haya, tunaomba Roho wako Mtakatifu akawe pamoja nasi. Bariki kusanyiko hili ili haja zetu za kiroho na za kimwili zikakutane na wewe Yesu. Na Yesu, tunatumaini ahadi yako ambayo ulituambia kwamba yoyote ajaye kwangu sitamtupa kamwe. Watoto wako tumepiga magoti, tumeomba. Shida ya kila mmoja aliyoileta kwako Baba waijua. Asante kwa kuwa sikio lako sio zito. Tunaamini kwamba umesikia na utatujibu sasa na mapenzi yako. Mtumishi wako sasa anakwenda kusimama kunena. Naomba Roho wako Mtakatifu akamtumie. Roho wako Mtakatifu kamjaze na sisi ukatupe uelewa, haya masomo yakaweza kutusaidia kusogea karibu na msalaba. Asante kwa kuwa umesikia na unajibu. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amina.
Bwana Yesu asifiwe tena. Habari za jioni. Habari za jioni. Tasoma tu kidogo. Basi nipende kuchukua nafasi hii kumshukuru Mungu kunipa nafasi ya kuja kuzungumza na nyinyi ya kuanzia leo mpaka pengine Mungu akijalia Jumamosi. Na wale wote ambao mtakuwa mkija hapa, nitatumia kitabu cha Mathayo sura ya 24 na pia kitabu cha Ufunuo sura ya 14. Kwa kuingia kwa undani zaidi. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini leo na kesho itakuwa tofauti kidogo. Na leo kwa sababu ni mazingira ya Sabato ya watoto, nitazungumza mtu mmoja muhimu sana ambao atatufungulia mikutano yetu. Haleluya. Naye siye mwingine, anaitwa Timotheo. Kwa hiyo tutasoma kitabu cha Timotheo. Ufungue tu pamoja na mimi kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 na kuanzia aya ya 15 mpaka aya ya 17. Kuna mambo muhimu ambayo tutajifunza nayo, tutaanza nayo, na ninaamini Bwana atatubariki kwa mwanzo huu mzuri. Lakini labda hebu nimuelezee kwanza huyu Timotheo. Timothy kwa kizungu anaita Timothy. Alikuwa ni nani? Wengi huwa mnamjua tu kama mzee wa kanisa, lakini ndio historia kidogo. Ngoja leo niwaelezee kidogo huyu Timotheo alikuwa ni nani haswa. Kwa mara ya kwanza alikutana na Paulo katika mji wa Derbe na Listra ambao ulikuwa katika nchi ya Uturuki. Leo tunasema ni Uturuki. Asia Minor ilikuwa tuseme ni Uturuki, ni nchi ya Uturuki. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 16 aya ya kwanza mpaka 3 unakuta hichi kisa.
Baba yake alikuwa ni Myunani, lakini mama yake na bibi yake walikuwa ni Wayahudi, wale ambao waongofu. Najua Wayahudi walikuwa wanatawanyika. Kwa hivyo Paulo alikutana naye katika kazi ya Injili, na kwa hofu ya Wayahudi walimtahiri Timotheo. Na sasa hii kitabu ya Timotheo, wakati anaiandika Timotheo wa pili, of course the original anaandika ni kwa sababu tu ya matukio, Timotheo wa kwanza wa pili, lakini original ni moja. Kwa hiyo ukisoma Timotheo wa pili sura ya kwanza aya 3 mpaka ya 4 na ya 5, Paulo anamkumbusha Timotheo, anasema anamkumbuka kwa malezi na mafundisho ambayo wazazi wake walimfundisha tangu akiwa mdogo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hayo ndiyo yaliyojenga imani yake Timothy na kuweza kumpenda Mungu. Nisome aya 5 ya Timotheo wa pili sura ya kwanza. Anasema, nikiikumbuka imani ulio nayo isiyo na unafiki, ambayo ilikaa kwanza katika bibi yako Lois na katika mama yako Eunike, nami nasadiki wewe naye unayo. Anajaribu kumkumbusha historia yake, alikotoka na kwa nini alimpenda. Na Timotheo alionekana ni mwanafunzi mzuri sana wa kujifunza maneno ya Mungu wa Paulo. Na ndiyo maana sasa hata wakamkabidhi kanisa la Efeso kulisimamia. Na hapa Paulo anaandika, anamwandikia katika hii sura zote mambo ya uongozi, mambo ya kila kitu. Na sehemu ambayo nimeipenda tuanze nayo. Kwa nini leo ninaanza na kuizungumza Biblia? Hili ni swali. Kwa sababu Biblia ndicho kitabu kinachouzungumza unabii ama roho ya unabii. Tuko pamoja? Yaani Biblia ndicho kitabu kinachozungumza unabii na ndicho kitabu kinachozungumza habari ya roho ya unabii. Hakuna kitabu kingine zaidi ya Biblia. Na sababu ya msingi kabisa ni kwa sababu wako watu wengi ambao leo wametumia roho ya unabii zaidi kuliko Biblia. Na kwa hivyo katika siku mbili hivi tatu tutauona umuhimu wa neno la Mungu zaidi na pia roho ya unabii kama nuru ndogo kuelekea nuru kubwa ambayo ni Biblia. Kwa nini Biblia? Biblia ni neno la Mungu. Na hili neno la Mungu linatupatia wokovu. Wokovu kwa njia ya nani? Kwa njia ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa hivyo basi, kama neno lolote la Mungu ama roho yote ya unabii haizungumzi habari ya Yesu, hiyo sio roho ya unabii na hilo sio fundisho la Mungu. Mmenielewa jioni ya leo? Yes. Yes. Sasa Timotheo anaanza maneno haya mazuri sana. Tusome mimi na nyinyi kitabu cha Timotheo hiyo sura ya 3. Naomba tusome Timotheo wa pili sura ya ngapi nimesema?
Ya 3.
Na mstari wa ngapi? 15 mpaka 17. Naomba yule ambaye anaweza kunisaidia kusoma asome.
Timotheo wa pili aya ya 3, sura ya 3 na ile aya ya 15 inasema, na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kuna mambo ya msingi ambayo tunapaswa kuyaangalia hapa. Ya kwanza kabisa tuanze nayo, mambo matatu. Mambo matatu. Sitohubiri kwenye hizi ili wiki, nitakuwa nikifundisha. Jambo la kwanza ambalo nataka wewe na mimi tujiulize, sawa, kutoka hizo aya. Je, unayajua maandiko matakatifu? Umenielewa vizuri? Hilo ni la kwanza. Je, unayajua? Maana Biblia inasema ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko. Wewe na mimi tunayajua maandiko ama tuna idea za maandiko? Unajua kuna watu wana feeling, eh? They don't have inspiration. Watu wana feeling about God, not inspiration about God. Yaani wanawazawaza tu mafikara, sio ile ufunuo wa nani? Wa Mungu. Na watu wengi unajua wanamwabudu Mungu kwa mawazo, sio kwa ufunuo. Na hii ndio shida ya watu wengi. Swali mimi nakuuliza, je, wewe unajua maandiko? Ama maandiko unayatumia kukidhi haja yako, haja ya moyo wako, hitaji lako? Mnanielewa vizuri? Unajua kuna watu ambao wanasoma maandiko kukidhi mahitaji yao, ama for argument, ama kutetea imani zao. Si hata na sio Adventista tunatetea imani, eh? Lakini unayajua maandiko? Haya maandiko yamekutransform wewe, yamekubadilisha, yamebadilisha tabia yako, yamebadilisha mwenendo wako, eh? Swali hili ni swali kubwa sana ambalo tunaweza tukalihubiri wiki. Maandiko, wewe unayajua maandiko? Ama unakuja tu kila Jumamosi unamsikiliza pastor wako wa kanisa hapa and then unaondoka, hakuna kile, yani huna muda wako mwenyewe hata wa kusoma neno la Mungu. Kwa sababu sikiliza, unaweza ukajua vitabu vyote vya Ellen G. White, lakini kama hujui Biblia, niseme wewe you are very wrong, completely wrong. Mzee huko? Yes. Hili ni swali la msingi. Kila mtu ajiulize hapa, unayajua maandiko matakatifu ya Mungu? Una muda wa kuyasoma kwa kuyatafakari na kuyaelewa? Haya maandiko, hata ile nuru ndogo ulio nayo, yamekubadilisha, yamekutengeneza, yamekufanya wewe uweze kuishi maisha ya Kikristo. Kama wewe ni wakuwa tu ni kama una hisia hisia ama unasoma ili kujilinda kwa kile unachokiamini, bado hauyajui maandiko. Pointi ya pili, unapoyajua maandiko matakatifu yanakuhekimisha. Yanafanya nini? Yanakuhekimisha. Unapokuwa kukuhekimisha, maana yake ya kwamba unamfahamu Mungu ni nani wewe mwenyewe binafsi. Maana Unapomwabudu Mungu anakupa hekima, anakupa busara. Maandiko yanatuhekimisha. Maandiko yanatupa hekima, yanatupa busara, yanatupa mwangaza. Zaburi 111 na aya 10. Maandiko yanatuongoza vizuri, yanatuelekeza katika njia zilizo haki.
Zaburi 111 aya ya 10 nasema, kumcha Bwana ndiyo mwanzo wa hekima.
Bwana asifiwe sana.
Wote wafanyao haya wana akili njema, sifa zake zakaa milele.
Unajua kwa nini nimesema kwanza unajua maandiko? Kwa sababu kuna wengine wanajua haya wanayasoma, lakini hawamchi Mungu, hawamwabudu Mungu. Wako wengi. Nimekuwa naona kuna watu hata wanakoti Biblia wanaweka kwenye peji zao, sio Wakristo ila wanakoti yale maneno. Nimekuwa nikiona kwenye vyuo vikuu viko ambavyo sio vya kanisa langu la imani yangu, ambao wanafundisha dini, si kwamba iwapatie wokovu, lakini kwa sababu tu ya maisha tu ya kawaida. This is the reason nakuuliza wewe unajua maandiko? Wanaelewa tu, kwa sababu kama hawaelewi, hawajui vizuri, hawayasomi vizuri na kuelewa vizuri na kutafakari, hawawezi kuwa na roho ya hekima ya kumcha Mungu ambaye ni chanzo cha mambo yote, chanzo cha maarifa yote, chanzo cha kila kitu. Pointi namba 3. Maandiko matakatifu kutoka katika hiyo aya yanakuonyesha wokovu. Unajua kuna watu ambao wanasoma maandiko matakatifu lakini hawajui wokovu unatokana na nani? Hawamwamini Yesu. Wanasoma kwa sababu wanataka kuargue, wanataka kujiridhisha matakwa yao. No salvation, no change. Anasema mimi naamini labda nguo labda ni fupi, kwa hiyo hiyo ndio ya kwangu. Mimi naamini hichi chakula ni sawa, hichi sio sawa. Kwa hiyo lakini no salvation, hakuna wokovu kwake. Hakuna wokovu kwake. Yanatuonyesha wokovu ambao haupatikani kwa mtu mwingine yeyote isipokuwa katika Kristo Yesu Mwokozi. Bwana asifiwe sana. Ukisoma kitabu cha Yohana sura 5 aya 38 mpaka 40 nadhani pale, hiyo unaweza usisome lakini tutaisoma hii wiki. Biblia, Yesu anawaambia Wayahudi, mnajua hayo maandiko yananifunua mimi, yananionyesha mimi, haleluya, kwamba mimi ni nani, mimi ni nani, mimi ni mwokozi wa ulimwengu. Timotheo anakumbushwa haya maandiko yanampatia wokovu, yanamuonyesha njia ya wokovu iliyo katika imani ya mtu mmoja na si mwingine ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa maana nyingine ni nini? Ya kwamba kama maandiko hayo uyasomi kwa uongozo wa Roho Mtakatifu, hauwezi kumwelewa Yesu. Utasoma kama filosofia, utasoma kwa ajili ya kulinda imani yako, sio kwa ajili ya wokovu wako. Na hata wakati fulani unaweza ukafundisha fundisho lisiwe na Yesu, lakini unafundisha Biblia. Unafundisha Biblia. Sasa nimesikia kuna chuo kimoja kule sijui Nairobi ama hapa Dar es Salaam wanafundisha religions, Wanafundisha religions. Si mnajua dini? Religions. Wanafundisha religion. Wanatumia na Biblia, wanatumia na Biblia religions, wanatumia Ukristo, wanafundisha, wanakoti, lakini no salvation to them. Hakuna salvation. Kwa hivyo, kwa nini niajue maandiko matakatifu? Na pia kwa nini niamini? Yananipa hekima, Yananipatia wokovu, lakini ni kwa sababu ni pumzi ya Mungu. Ni Mungu mwenyewe amenena kupitia manabii. Haleluya. Amenena kupitia manabii. Manabii katika Biblia kuna manabii wakubwa na kuna manabii wadogo. Kesho nitazungumza zaidi hili. Sawa? Nitazungumza zaidi hili. Na hii unapoisoma Biblia, ndio maana sasa sisi tumeanza kuelewa mafundisho mengi. Kwa mfano tumetengeneza siku 28 ya kanisa. Tunajua mambo ya afya, Tunajua elimu, tunajua mambo mbalimbali ikiwemo na roho ya unabii. Roho ya unabii. Lakini katika haya mafundisho yote ambayo ni pumzi ya Mungu, kama unasema ni pumzi ya Mungu, kama hayana Yesu, hayo sio maandiko ya Mungu. Haleluya. Hayo sio maandiko ya Mungu. No, sio ya Mungu. Sasa Paulo anamwambia Timotheo, haya maandiko yanawaonya watu makosa. I have a problem with some of my friends. Haya maandiko yanawaonya watu makosa. Sasa nisikize vizuri. Hapa ndipo shida iko. Unajua kwa nini watu wengi hawataki kusoma maandiko matakatifu kwa uongozo wa Roho wa Mungu? Ni kwa sababu wao haya maandiko wanatumia kwa ajili ya mambo yao binafsi na si kwa sababu ya kuwaonya makosa yao. Na wengine hawataki kabisa kusikia. Siku moja nilikuwa na rafiki yangu mmoja. Mimi namshukuru Mungu nimeonja uinjilisti wa vitabu kama wale wanafunzi wanauza vitabu. Sasa siku moja nikakutana na rafiki yangu mmoja. Nilikutana naye Kenya, alikuja kwa harusi ya rafiki yangu, nikaenda nikahudhuria, alafu baadaye tukawa marafiki Facebook. Nina watu wengi nawafundisha Biblia kwa njia ya Facebook. Nikamuuliza kwa nini wewe uamini? Kwanza nikamuuliza kwa nini nyinyi kwa nchi yenu mnaanza mambo haya ya mapenzi mkiwa wadogo? Anasema we want to enjoy life. Okay. Tunataka kuenjoy life, kufurahia maisha. Okay, sawa. Kwa nini? Nikamuuliza lakini mbona taifa lenu linaonekana ni la Kikristo tangu misingi mpaka sasa hivi? Anasema hayo mambo tulishaachana nayo, Ukristo unatubana bana. Kwa hiyo tunataka tufurahie maisha. Lakini nikamwambia si mlikuwa mnasoma na Biblia? Akasema ndio, hata Biblia ninayo, nimeweka kwenye kabati, nimeficha kule. Nikamwambia nenda uisome basi, kuna mahali fulani wanasema usifanye uasherati na usizini. Akasema ehe, ndio hiyo sababu mimi sipendi kusoma Biblia, kwa sababu hii Biblia inanionya kitu ambacho mimi nakipenda, inaniambia makosa yangu. Inaniambia makosa yangu, inaniambia mimi ni mwizi, inaniambia mimi ni mwasherati, inaniambia mimi ni mchawi. Kwa hiyo watu hawataki kuambiwa wachawi, watu hawataki kuambiwa wezi, watu hawataki kuambiwa acha ulevi, hawataki. Kwa nini? Kwa sababu maneno ya Mungu yanawakataza. Watu wanaambiwa kwamba wavae vizuri, wanasema mimi ni mzungu wa Ulaya. Umenielewa vizuri? Nakupa tu mfano. Mimi ni mtu wa Ulaya. Lakini maandiko anamwambia wewe hili ni kosa, acha. Anasema nataka kufurahia maisha. Sasa nikamwambia si unaona madhara? Hata muolewi, mnakaa tu. Mkifika umri fulani mmeachana na wanaume zenu, mkifika umri fulani mmebadilisha na ndoa, na sasa hivi tena ndoa za jinsia moja, na sasa hivi tena ndoa za mkataba. Yaani shida, kwa sababu watu hawataki kuambiwa makosa yao. Kuna rafiki yangu mmoja aliniambia, akaniambia kwamba nilisoma wiki hii, akaniambia ukitaka kuwa na rafiki mzuri tafuta anayekwambia makosa yako na anayekwambia mazuri yako. Sasa mimi nawaambia rafiki mzuri ni Biblia.
Bwana asifiwe sana. Rafiki mzuri ni Biblia. Kwa nini? Ananiambia makosa yangu na ananiambia mazuri yangu. Akiniambia makosa yangu, ninayaacha yale makosa yangu, si kwa nguvu zangu, ila kwa nguvu ya Roho Mtakatifu ninasonga mbele. Kwa hivyo hapo ndipo shida iko. Maandiko yanatuambia makosa na watu hawataki. Unajua kuna wengine wanaambiwa hakuna nini? Usioe mke zaidi ya mmoja. Anasema, anajitetea, anafungua Biblia, anasema Biblia hiyo imesema kuna ndoa za mbona Abrahamu alikuwa na mke zaidi ya mmoja? Anatumia hizo argument, na kweli akikaa anatumia argument kweli kweli. Lakini Bwana, ukikubali kuisoma Biblia kwa uongozo wa Roho Mtakatifu, utaona ambavyo anakusaidia, unatembea katika kweli yake. Ndio kuna point nyingine hapo hapo anasema inatuongoza. Bwana asifiwe sana. Yaani maneno haya yanatuongoza, yanatuongoza katika kweli, yanatuongoza maana ni nuru kwetu. Bwana asifiwe sana. Wangapi wananielewa jioni hii ya leo? Yes. Soma Zaburi 119 na aya 105. Kwa hivyo watu hawataki Biblia kwa sababu inawaambia makosa yao. Na nini? Kwa sababu hawataki kuongozwa. Soma kwanza hiyo Zaburi 119 na mstari wa kwanza na wa tano.
Zaburi 119 aya ngapi?
Yes, mstari wa 105.
Mstari wa ngapi?
105.
Mstari wa 105, Biblia inasema, neno lako ni taa ya miguu yangu
Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu.
na mwanga wa njia yangu.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwa nini? Sasa huu mwanga si unatuongoza wapendwa? Mwanga unatuongoza. Mwanga unatuelekeza katika kweli. Na Yesu ndiyo nuru ya uzima. Haleluya. Yes. Sasa ili ukubali haya maandiko matakatifu, unahitaji Roho Mtakatifu wa kuongoza. Unajua watu wengi, ndio maana nimekwambia mwanzo, kuna anasoma tu ajidefend. Kwa hiyo kuna kaelimu fulani kanamuongoza, kuna kakiburi fulani kanamuongoza, kuna kitu fulani kanamuongoza, ama kafedha ama kanini kanamuongoza. Kwa hiyo anataka afanye vile anavyotaka. Hayo ndio yanamuongoza ongoza hayo. Kwa hiyo hataki akemewe na hili neno la Mungu limuongoze. Lakini ukikubali Roho wa Mungu akutawale hivi, ayatawale maisha yako hivi, utaona kabisa kabla unapoenda tu, unapoomba alafu unaingia kusoma neno la Mungu, unaacha Roho wa Mungu akufafanulie, akufafanulie. Unatoka pale unakaa, unatafakari, unaona Roho wa Mungu kabisa anakusaidia. Hata kama kulikuwa na kosa fulani, dhambi fulani umetenda, unaacha. Bwana asifiwe. Wagalatia 5 mstari wa 16. Nisema subiri, nikihubiri hutonielewa, nafundisha. Kwa hiyo tunamhitaji Roho Mtakatifu. Soma hiyo Wagalatia
Wagalatia sura ya 5 na mstari wa ngapi?
5:16.
16. Biblia inasema, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Mstari wa 17 inasema, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho hushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo tuenende kwa Roho. Tafsiri nyingine, tukubali kuongozwa na Roho wa Mungu. Tukubali Roho wa Mungu atawale maisha yetu, atake control. Unajua kuna njia nyingi za maombi, lakini mimi najua kuna njia mbili. Kuna wewe kuzungumza na Mungu, Mungu kuzungumza na wewe. Sawa sawa?
Wewe unapozungumza na Mungu ni wewe ndio unaongea. Mungu anapotaka kuzungumza na wewe katika maombi, wewe unakaa hata kama ni nusu saa, una meditate, unaacha Mungu azungumze na wewe. Bwana asifiwe sana. Tunaelewana vizuri? Kwa hivyo hata kwenye neno la Mungu unapolisoma, wacha lijieleze lenyewe, acha lizungumze na wewe, likukatekate tu, likufinyange finyange tu. Bwana asifiwe sana. Na hatimaye utakuwa katika hali iliyo nzuri katika maisha yako, kwa sababu neno hili linatuadabisha na kutupeleka katika kutenda haki. Sikia mijadala mingi juu ya haki. Anyway, sio kwamba ndio nazungumza hapa. Naomba usome Mika sura ya 6 na aya 8. Na Mungu anataka kutuongoza katika kutenda haki, kwa maana nyingine katika kutenda mema. Kutenda mema, hata pia kuheshimu ibada. Tazungumza wiki hii.
Mika sura ya 6 na ile aya 8, Biblia inasema, e mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema,
Mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema,
na Bwana anataka nini kwako
na Bwana anataka nini kwako?
ila kutenda haki
Ila kutenda haki na kutenda rehema
na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu kwa Mungu wako.
na kwenda kwa unyenyekevu kwa Mungu wako. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Yarudie tena hayo maneno. Soma tena.
Nitasoma tena. E mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema, na Bwana anataka nini kwako ila kutenda haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako.
Yes. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwa hivyo wapendwa, haya maandiko yanatupa mambo mengi sana. Na ndio maana Timotheo alionekana kuwa kiongozi bora na alionekana kuwa ni mtumishi mzuri kwa sababu maandiko matakatifu yalimtengeneza. Bwana asifiwe sana. Na yalimfanya kutembea katika ukamilifu. Ukamilifu. Sio kwa nguvu zake, sio kwa uwezo wake, sio kwa ushawishi wa mtu yoyote, sio kwa sababu sijui mtu fulani amesema ama nani. Aliruhusu Mungu ayaongoze maisha yake. Na maisha yake yote alitenda mema, hakuacha kutenda mema, kwa sababu matunda ya Roho Mtakatifu yalimjaa katika maisha yake. Hii mtaisoma kwa wakati wenu, Wagalatia 5:22. Alijawa na upendo, alijawa na furaha, alijawa na amani na mambo mengine yanayofanana na hayo. Naenda kumalizia. Leo tumekaa sana tangu asubuhi. Kesho nitazungumza sana. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mungu atusaidie kuelewa maandiko matakatifu. Nimesemaje? Mungu atusaidie kuyaelewa maandiko matakatifu. Na nafunga na hili fungu la waraka wa pili wa Petro sura ile ngapi ya kwanza, ambayo kesho nitaendelea nayo. Waraka wa pili, nimesema waraka ngapi? Wa pili.
Naam.
Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza kuanzia ya 20 mpaka na 21.
Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza aya ya 20, Biblia inasema, mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu.
Yes. Bwana asifiwe sana.
Aya 21. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena aliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Sasa wewe unaweza kujiuliza, wewe huu unabii ama Biblia roho ya unabii huo unatafsiri unavyopenda wewe kwa matakwa yako?
Ama na Biblia huwa unaitafsiri kwa matakwa yako wewe, kukupendeza, kufurahisha? Kama unafanya hivyo hauko sahihi, uko kwa njia isiyo sahihi. Jiulize, maandiko matakatifu unapoyasoma, Roho wa Mungu anakuongoza wewe? Jamani, wiki hii tukakubali Roho wa Mungu atuongoze katika Biblia na roho ya unabii. Wiki hii tena Bwana atumwagie Roho Mtakatifu, tukakubali kila tunaposoma Roho wa Mungu atuongoze. Kila tunapotafsiri Roho wa Mungu ndio atutafsirie. Usitafsiri tu kwa uwezo wako wewe. Mimi niliingia kwa hili kanisa 2003. Nikiwa naishi hapo Magomeni hapo Mikumi Mzimuni hapo. Nikiwa nasoma pale Azania. Ni kweli nilimpokea Yesu, Si ndio? Na nampenda Yesu sana. Na nilikuwa nahubiri kweli tena, nilikuwa nakuja hapa sometime na wasikiza wahubiri wazuri hapa. Nilikuwa natembea tu nakuja hapa. Lakini nilipokuwa naendelea kujifunza funza, nikagundua nilikariri yale mafundisho misingi 28 ile. Ilikuwa kwanza ilikuwa 27. Si 26, 27, yes. Sasa hivi 28. Hata nilipokuwa nafundisha nilikuwa nafundisha tu kama furaha ya wokovu. Lakini alikuwa bado haja ni change mimi vizuri. Nilikuwa bado na tafsiri kwa uwezo wangu mimi mwenyewe. Ila baadaye nikasema hapa kuna kitu na kihitaji cha ziada hapa. Bwana asifiwe sana. Nikagundua namhitaji Roho wa Mungu kuyaelewa maandiko matakatifu pamoja na roho ya unabii. Na mpaka sasa hivi ninasoma vyote, roho ya unabii na Biblia. Bwana asifiwe. Na nikiona mahali fulani roho ya unabii inanishinda, naenda kwa Biblia. Naenda huku, naenda huku, naenda huku, naenda huku, huku na huku, huku na huku na huku, mwisho naenda katika njia iliyo sahihi. Bado sijafika, kwa sababu wokovu sio tukio la jambo la siku moja. Hata kujifunza sio tukio la siku moja tu nimemaliza. Ndio maana ukisoma Biblia kila siku unapata vitu vipya kutoka sehemu ile ile moja. Tusirizike na vile tunavyovielewa kwa sasa. Tuendelee kujifunza kwa kukubali Roho wa Mungu atufundishe siku zote za maisha yetu. Bwana asifiwe. Kwa maombi mengi na kukubali Roho wa Mungu atunyenyekeze, tutashinda. Kumbuka namaliza hivi, Biblia na roho nabii, kwa sababu ni maneno ya Mungu yanamfunua Yesu Kristo. Na kwa sababu yanamfunua Yesu Kristo, yanatupatia wokovu. Na Yesu anakuja hivi karibuni. Uko tayari kumpokea? Bwana akubariki. Tukutane kesho. Asante.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Mnasemaje kwa